Karibu katika Sema Africa Media na hichi ni kipindi cha Kick Off ndani ya Sema Africa Media. Hapa habari kuu ni mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba kule uwanja wa Amani Zanzibar. Siko peke yangu, niko na mgeni hapa kutoka chuo cha uandishi wa habari DSJ, anaitwa Shukuru Seif Matimbwa, top scorer anafahamika hivyo. Tutaenda kuangazia mchezo huo na namna gani na njia gani ambazo watatumiwa timu hizo kwenda kupata ushindi. Karibu. Karibu bwana Shukuru.
Asante sana. Kwa majina naitwa Shukuru Seif Matimbwa, ni mchambuzi.
Mchambuzi.
Nipo tayari kwa kutema madini.
Na bila shaka timu zitakuwa zishaondoka.
Naam, Yanga wao wameshawasili. Kuna baadhi ya media zinauliza kwa nini Yanga wamewasili mapema zaidi na ukizingatia Zanzibar sio mbali.
Sio mbali. Sasa na moja kwa moja tukianza uchambuzi wetu, mimi nataka utupitishe katika huo mchezo siku ya Jumapili.
Ndio. Ndio.
Wewe unafikiri nani atashinda kwenye huo mchezo na kwa nini?
Always timu ambayo mara mwisho ambayo imepata matokeo ina uhakika mkubwa sana kwenda kushinda mechi ijayo, kutokana na takwimu zinaonyesha kwamba mara ya mwisho walipokutana Yanga ndio ameshinda zaidi, amemshinda, amemfunga mara sita mfululizo.
Mara sita mfululizo ya
So moja kwa moja unadhani mechi moja kwa moja, najua Yanga mechi hii anaenda kushinda kutokana na kwanza performance ya mechi zilizopita ambazo wamekutana, pili performance ya current ambayo ya sasa hivi. Tunajua wote, tunajua kwamba Yanga ndo kinara wa ligi pale, ana pointi 28.
msimamo ya pointi 28 na JKT na pointi 28, lakini JKT amemzidi michezo
Pointi 28. Goal difference ambayo Yanga anaongoza goal difference 25. So unaonyesha kwamba timu hii inafunga.
na washambuliaji
Na ukiangalia wapinzani wao ambao wametoka kupoteza mchezo wa mwisho kwa kutoa sare, kwa wakati mkubwa ni kama wamepoteza, kwa sababu hata walipotoka katika mchezo ule Simba wenyewe hawakuridhishwa na matokeo yale.
wanakuwa wamenywea
Kwa hiyo moja kwa moja unampa favorite, sio kama anashinda, ni favorite, ni favorite kwa mchezo atakuwa Yanga, ila katika mechi za dabi kama hizi sometimes lolote linaweza likatokea.
unampa huwa zitabiri sana. Kwenye huo mchezo wa Jumapili Simba na Yanga, ni wachezaji gani ambao utakuwa ukiwaangalia zaidi katika mechi hiyo?
Ndio. Ndio. Wachezaji wa kuangaliwa au wachezaji wa kuchungwa? Wachezaji wote tunawaangalia, ila kuna wachezaji ambao
Utakuwa unaangalia kwa jicho la uchambuzi yani.
mchezaji kama Depu, sababu ni mchezaji ambaye amekuja ameonyesha.
Depu.